Mabibi na mabwana, watu wengi wamekosa destiny. There is no destiny. Hakuna destiny katika maisha yako kama haukuwahi kupata mtu akakwambia makavu live. Na takwenda taratibu. Kuna watu wengine hapa ambao hata maisha yako namna yanavyopendeza, kuna mtu alikuambia makavu yanauma. Unaweza ukaenda unaweka maisha sawa sawa. Wa umri wako saizi wengine wamejenga, wa umri wako saizi hapa wanagundua mambo makubwa. Huo ulemavu ulionao kiasi cha kuja kuomba nguo upewe nguo, una ulemavu gani? Hauna adabu. Hapa hauli wala haunywi, sikupi hata soksi kwenu. Wapendwa, ni miaka ya 80, si 90 ile ilikuwa. Nakwambia kutoka hapo kwa anko mpaka nyumbani ni kama kilomita 30. Hiyo njia nilitembea. Najiuliza, unafika mahali kweli kabisa inakwambia na wewe ni mpuuzi kweli. Lakini ukifika unasema, ah bwana, angetakiwa kabisa anipe zile nguo. Hivi tunaelewana sawa sawa? Hiyo ndio counseling. Lakini nataka nikwambie imenijengea uwezo wa kujitegemea even now. Na mimi kwa habari ya kujitegemea, ayaya, ungempigia Jehova makofi yanayoeleweka hapo. That is the counseling. Inauma. Akaniambia si kwamba nguo sina na si kwamba nisingeweza kukupa hizi hapa, lakini na namna nilivyochefukwa nazichoma kwa ajili yako upate adabu. Sasa mnanionaje na hizi suti hapa? Haleluya. Kwa nini? Ukiniona hivi huwezi kuamini ni mtu ambaye nilishaenda kuomba nguo na nikakatazwa nguo. Lakini from there nilitoka hapo na self ability, uwezo wa kujitegemea. Nikaanza kugundua, ala, kumbe ninaweza ukawa ukimpa mtu vitu, ukitaka kumfanya mtu awe mlemavu, mpe kila kitu anachokihitaji, atakuwa mlemavu, atakuwa maskini, atakuwa mtumwa. Lakini ukimnyima mtu kitu, atakwenda kutafuta mahali pa kupata, na hapo atakuwa mtu wa tofauti. Halafu ungempigia Mungu makofi ya shangwe. Hallelujah. The power of counseling. Huyo alikuwa ni mshauri, ijapokuwa uliniuma ushauri ule. Angekuwa ni mtu mchochezi, angenichochea na nguo za mtumba za kiboriloni, angenichochea na za mpya, alafu ningeendelea kukaa zikisha bado ningerudi kwake. Lakini from there nilijua okay, ninahitaji kwanza. Akaniambia mpaka nguo za kupewa. Mhubiri unauliza nguo za kupewa ambazo ameshavaa mtu mwingine, wewe ndio upewe, alafu ukawahubirie watu waende mbingu gani? Akanisomea mstari umeandikwa, mbinguni watu wanavaa mavazi mapya, wewe unavaa mavazi ya kupewa. Alafu unataka kuwahubiria watu waende mbinguni wakavae mavazi mapya, wavikwe mapya, wewe umevaa ya kupewa. Kinauma. Halo. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Halo. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako the power of counseling. Nguvu ya ushauri.